Malik Adam Zakaria sasa mpira mrefu ule na atakutana nayo Valentine Uma. Karaboue Chamou amechelewa. Jafari Salum Kibaya ataonesha ubaya. Kibaya! Jafari Salum Kibaya ameonesha ubaya mbele ya Musa Kamara Pinpin. Atajilaumu sana Karaboue Chamou. Karaboue Chamou atajilaumu kweli kweli. Mapigo na mwendo, wanapiga mwendo. Jafari Salum Kibaya ni moja kati ya washambuliaji hatari kweli kweli. Mohamed Hussein ni macho amemtoka kishangaa. Tazama kosa. Valentine Ouma alipiga pass. Karaboue Chamou inspector akashindwa kuinspect mpira ule. Kacheza striking nzuri kwa mguu wake wa kushoto Jafari Salum Kibaya, look at that. Mpira ukaenda kudunda pale. Spiderman Musa Kamara alijaribu kucheza na ameuona. Atafuta upenyo na atakutana na mpira ule. Mohamed Hussein anaitoa. Mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Kefa Kayombo referee kutoka Mbeya anasema ni mkwaju wa penalty kwa Simba Sports Club. Ilikuwa ni mpira mrefu ambao aliucheza mchezaji wa Mashujaa. Simba akaurudisha ndani. Mwamuzi akasema Abdul Nasir, na hili ndio tukio lenyewe. Mwenye jukumu la kupiga mkwaju wa penalty Mbida Ateba, mfalme wa nyika Simba Sports Club anazinduka kutoka usingizini kupitia kwa mkwaju wa penalty wa Leonel Christian Mbida Ateba. Jukwani ni shangwe. Ateba alipiga sasa style, wow, boom boom, shakalaka shakalaka, boom, ndani ya kamba. Goalkeeper amedive, lakini wapi, makofi yanapigwa pale. Anaweka pembeni kumtafuta Shamu, wote wamepanda Simba. Anatafuta Shomari Kapombe, anazunguka pale, mwamuzi anasema nini? Ni foul. Mwamuzi anasema ni nje, Shomari anasema ni ndani hii bwana. Mwamuzi amefunika mkwaju wa penalty. Bila shaka mwamuzi msaidizi nambari 2 Neema Mwambashi ndio akamwambia ni ndani ya penalty area. Shomari Kapombe, ile contact ilifanyika ndani ya penalty area. Shomari Salum Kapombe wanao nafasi. Ateba, Ateba! Leonel Ateba ni kama mtu ana mafua makali, anapiga chafya na mafua yanatoka. Kelele inayosikika ni mashabiki wa Simba. Yale yone yanayoendelea hapa naona ni kama maajabu tu. Justin Mwakitalima bendera sasa juu. Ateba alipiga juu kabisa na potagia njiwa kule. What a penalty! Goalkeeper Abdul Nasir ambaye ni mchezaji wa ndani angefanya nini? Utamlaumu bure tu. Hakuwa na cha. Wanacheza wengi wanapokuwa hawana mpira, na kwa sababu Simba wanamiliki sana na walazimu kuwa wengi kwao. Goalkeeper na nahodha anaonyeshwa kadi ya njano Patrick Evans Mutali wakati wanakwenda kucheza kona Simba. Patrick Evans Mutali ndio captain wa kikosi cha Mashujaa. Inaonekana kuna mchezaji ameonyeshwa kadi ya njano. Patrick Evans Mutali, second yellow card, manake ni red card kwa goalkeeper huyu na nahodha. Ni nini kimetokea? Patrick huyo mtazame kwa ukaribu sana. Patrick Evans Mutali akaingiza mpira uwanjani. Patrick Evans Mutali, wakati mpira unawekwa kwenye kona na Shomari Kapombe, yeye akaurudisha mpira mwingine uwanjani, wakati anafahamu kwamba mpira hauwezi kuchezwa ama mipira miwili ikawa uwanjani. Ni kama kosa la uzembe hivi, hakukuwa na sababu yoyote kufanya alichokifanya Patrick Evans Mutali. Wakati wa Salum Mayanga akijadiliana jambo na wachezaji wake, Wanaumiza kichwa Mashujaa, wanafanya nini? Kefa Kayombo yuko na wachezaji wa Mashujaa kwa utulivu mkubwa, wakamwambia nenda huko vyumbani. Anakwenda kwenye chumba cha kubadilishia nguo. Patrick Evans Mtali anapewa jezi nambari 18. Inabidi mchezaji mmoja wa ndani anatafuta Shomari Kapombe, anazunguka pale, mwamuzi anasema nini? Ni foul. Mwamuzi anasema ni nje, Shomari anasema ni ndani hii bwana. Mwamuzi amefunika mkwaju wa penalty. Wanamfuata Mashujaa hapa, Kefa Kayombo. Bila shaka mwamuzi msaidizi nambari 2 Neema Mwambashi ndio akamwambia ni ndani ya penalty area. Shomari Kapombe, ile contact ilifanyika ndani ya penalty area. Shomari Salum Kapombe, Ngushi kwenye presha kubwa, kadi za njano zinatoka kama njugu. Ngushi analalama kweli kweli, ameonyeshwa kadi ya njano na referee Kefa Kayombo. Simba wanao nafasi. Ateba, Ateba! Leonel Ateba ni kama mtu ana mafua makali, anapiga chafya na mafua yanatoka. Kelele inayosikika ni mashabiki wa Simba. Ateba alipiga juu kabisa na kotagia njiwa kule. What a penalty! Goalkeeper Abdul Nasir ambaye ni mchezaji wa ndani angefanya nini? Utamlaumu bure tu, hakuwa na cha kufanya.